Listen, leo Bwana aliniambia mchana, jua kutofautisha ujasiri na kiburi, confidence and pride. Nikamuuliza Mungu unamaanisha nini? Akaniambia hivi, ujasiri wowote usio na kujali ndani yake ni kiburi. Any confidence without care is pride. Yaani kuna mtu anasema nilipofika hapa sijali tena, anafikiri ni jasiri, kumbe ameshavaliwa na kiburi. Kama katika ujasiri wako hakuna chembe ya kujali, you are operating under pride. Kuna mahali panafika ambapo unavaliwa na kaujasiri fulani ambacho aka kaujasiri kana kuonyesha don't care anything, haijalishi watataka nini, haijalishi nini. Yani unafika mahali unaona kama I don't care, no one, no anything. If you have reached in that dimension, you have been swallowed with pride. That's the impact of pride. Mchungaji mmoja aliniambia, pastor akaniambia hivi, siku moja nilikuwa naenda kutenda dhambi, namwambia Yesu, huyu sio shetani, mimi ndo naenda. Yani anamwambia Yesu hivi kwa sababu sasa amepambana na ile dhambi, ameshindwa. Sema amina. Kwa hiyo anaenda dhambini huku anasema huyu sio shetani, ni mimi. And later this pastor become an Ichabod because alikuwa na ujasiri usio na kujali, na ndicho kiburi chenyewe. If in your confidence there is no care, sir, you are pride, you are prideful. Siendi, alafu haujali. Alafu wanakuuliza kwa nini hujaja, unasema sikuweza tu. Alafu unasema Mungu anajua nilivyo mnyenyekevu. Saa unyenyekevu sio maneno, ni kanuni, unajipima pale. Yani sawa na unasema wewe ni mwanamke, manyonyo yapo na maipsi yapo. Tukikuona una maipsi na ni mwanaume tunashtuka. The only way you can differentiate between confidence and pride is care in it. Asiye na kiburi anakujali ndani. Hata ukimtukana, mfano ukamtukana, cha kwanza kabla hajajibu utaona yuko calm. Atajali nikirudisha, what's the impact of it? Lakini mtu mwenye kiburi ukimtukana anakupa matano nyuma yake, hajalishi, anasema usicheze na mimi, mimi sijali bana, mimi unavyokuja ndo nakuja hivyo hivyo. How you come, that's how I come. Na ndio maana kuna mstari mwembamba sana kati ya ujasiri na kiburi. One pastor was sharing in his status, kila ibada anayoifanya anaonyesha magari na watu na nini. Hey, when you say, what's wrong? Nikamwambia mchungaji mmoja, huyu ni rafiki yako, mwambie ni kweli anachofanya ni kitu kizuri, lakini anampa nani taarifa? Hii mitandao ya kijamii, hata tunapoweka hizi picha za kanisa, we don't inform people that we are many. Is for social announcement kwamba there is a church here, but we don't inform you. Yani hatukwambii wewe kwamba tuko wengi. If that's the intention, it's better you switch it off. Na saa zingine unaweza ukajificha huko huko kwenye unyenyekevu, yani unakuwa na kiburi mpaka unakuwa na kiburi cha unyenyekevu, unasema hata Mungu anajua mimi nilivyo mnyenyekevu. And the pastor go and say, sir, this is good, tunamshukuru Mungu alivyokuinua, lakini mpaka kwenye status, Bwana asifiwe sana. Yani sawa na mimi unaniona mpaka kwenye status zangu nasema ona mambo hayo. Huyo ndo Yesu wa Goba Center. Unachelewa nini? Unga tipa haraka. That's how a pastor was speaking. Oh. Check, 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 check the ministry. Check what's going on here. Why are you late? Come, come, come. If you see a pastor doing that, number one, maybe he's still a baby. Number two, perhaps hata tuliwahi kufanya huko. So we come to correct ourselves, we are doing a baby, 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 baby issues. And later, go and check. You come to realize he had pride. Tofauti ya ujasiri na kiburi iko kwenye kitu kimoja tu, kujali. Mtu anasema kwa huyu mwanaume alichonifanyia sijali kitu tena, mi naondoka, atajua na watoto wake. You go out, you think you are right while you have been swallowed with what we call what? Pride. Mwenye hekima na mnyenyekevu atajua nini njia gani ya kufanya. Kumbuka tulisema hakuna tatizo kubwa kwa mwenye hekima bwana. Kwa hiyo njia pekee ya kutofautisha kati ya ujasiri na kiburi ni mstari mwembamba wa kujali. Yale maamuzi unayoyatenda katika ujasiri wako yanajali nini? Is there any care inside? La sivyo you can be an arrogant man. Umejaa kiburi kilichopitiliza kwa sababu ndani ya yale maamuzi yako hayana kujali. Mchungaji mmoja alipewa kusimamia kanisa and later akasikia na Mungu anamwambia nenda ukaanze huduma yako. Alafu akaenda kwa kuhani wake, kuhani wake akamwambia subiri na mimi niombe. Alipoondoka akasema eh. Na hivi yule kuhani naye alikuwa na madhaifu ya kibinadamu wanaoyajua. Unajua what he did? He said from today onward, he write for a priest. From today onward nimekurudishia kanisa lako. Ukiamua kulifunga utajua mwenyewe. Ukiamua kulifungua utajua mwenyewe.
I am going to stand for my vision. That's how he ran out of the church. Kwa hiyo mchungaji yule akaamua aende, akatuma mtu mwingine akaenda akalisimamia lile kanisa. Alafu jamaa akaenda kwenye huduma. Alipita mahali pagumu, to the skeleton life. Kurudi kule hawezi, kuendelea pale hawezi. Alichofanya ni nini? Alirudi kwenye kupambana na biashara. Akiwa kule kwenye biashara, God is about to kill him, killing. And Lord appeared to him and say, you have to go and repent. Kwa nini? Hakuwa na maamuzi yenye kujali ambayo yanatafsiriwa kuwa ni nini? Kiburi. Maamuzi yoyote unayoyafanya yasiyo na kujali ndani yake, maana yake ni kiburi. Is automatically pride. Automatically. Don't defend it, it's automatical pride. Ni sawa na huyu mchungaji is a senior pastor, a leader of everyone, and from now he say, I don't want that son. Sitaki tena. Anatakiwa ajaribu kufikiria, tunamtafuta nani kumweka hapo kwanza? Unanielewa? Nani anakaa hapo kwanza? Then you come you. So you will do yourself. If you see any decision you are doing is minus care, that's pride. It's a prideful decision. Mungu aliwaambia wanadamu wa kwanza ya kwamba hiki mnachoenda kufanya sio sahihi, msile. Lakini walipokuja kula hawakujali hata yale Mungu anayoyasema. Ikiwa umefika mahali, ndio maana Paulo anasema sisi je, tutapataje kupona tusipo ujali wokovu mkuu wa namna hii? Ukishafika mahali pa kutokujali tena wokovu, you have been swallowed with pride.